اللي طاب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kulipata kumi la tatu katika makumi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la al-itq min an-niran, kumi la kuwacha huri shingo na moto. Alhamdulillah, tumeweza kukamilisha kumi la maghfira, na kabla yake tuliweza kukamilisha kumi la rahma. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale waliopata rahma yake na maghfira yake. Darsa yetu huwa ni darsa ya tafsir, lakini kutokamana na maombi ambayo kwamba yamekuja kutoka kwa baadhi ya wazee wetu hapa kuzungumziwa Lailatul Qadri, kwa kuwa ndio tunaanza kumi la mwisho na Lailatul Qadri inapatikana katika kumi hili la mwisho, wakapendekeza lau tutazungumzia Lailatul Qadri katika siku hii ya leo. Kwa hivyo darsa ya tafsir tutaendeleza Mungu akipenda katika siku inayofuata. Lailatul Qadr, usiku wa cheo. Lailatul Qadr, laila ni usiku na qadr ni cheo. Kwa nini umeitwa usiku wa cheo? Na inaweza kufasirika vile vile qadr kwa maana ya takdir, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukadiria mambo katika usiku huu wa Lailatul Qadr. Umeitwa usiku wa cheo na majina yake ni mingi, inaitwa vile vile al-Laila al-Mubaraka, usiku wenye baraka. Lailatul Baraa unaitwa vile vile Lailatul Saf. Kuna majina mingi, na wanazuoni wanasema kathratul asma tadullu ala sharafi al-musamma, majina yanapokuwa mingi inaonyesha yule aliyopewa lile jina si mtu wa sahali, ama si kitu cha sahali, ni kitu chenye daraja na sharaf. Lailatul Qadr umeitwa usiku wa cheo kwa sababu ndio usiku bora ndani ya mwaka mzima.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba kwake kuna kitu amekiweka kinaitwa sunnatut tafadhul, sunna ya kuzidiana katika daraja. Kuna sehemu ambazo kwamba ni bora kuliko sehemu zingine. Ala sabili mithal, Makka katika ardhi zote, Makka ndio ardhi ambayo kwamba ni bora kuliko ardhi zote, ama katika miji sikusudii ardhi sehemu ya kukanyagia mchanga. Kama ni mchanga, kwa ijma'i ya wanazuoni, ikiwa imenukuliwa na Al-Qadhi Iyad katika Ashifa, anasema wanazuoni wote wamepitisha ijma'i kuwa ardhi yenye daraja ya juu zaidi ni ardhi ambayo kwamba imekusanya mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko hata sehemu ambayo kwamba Kaaba iko juu yake. Yani ile ardhi iliyobeba Kaaba haifikii daraja ya ardhi ambayo kwamba amezikwa ndani yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika mchanga aliozikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio bora kuliko mingine. Katika miji, Makka ni bora kuliko miji mingine, lakini hapa napendelea niashirie kitu fulani. Kuna baadhi lau utasema mimi napenda Madina, wanakwambia, manake kuna bwana mmoja safari moja amesema mimi napenda Madina kuliko Makka. Jamaa akasema hapo sasa unakufuru, unakufuru ukisema wapenda Madina kuliko Makka. Kwa nini umesema Mungu ndio tatu? Kwa nini mtu akufuru akisema Madina na kupenda zaidi kuliko Makka? Hakuna cha ukafiri katika masala kama haya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama mwenyewe ndio aliyesema, Allahumma, aliomba dua akamwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma habib ilayya almadina au habib ilayna almadina kahubbina limakka. Ya Rabbi, tupendekeze sisi Madina, tufanye sisi tuipende Madina kama tunavyoipenda Makka, daraja moja. Sasa Mtume alifikisha ukafiri? Haitoshi hivyo, akaendelea akasema au akthar, ama zaidi, yani tufanye sisi tuipende Madina kama Makka ama zaidi ya Makka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwomba Mwenyezi Mungu ampendekeze Madina zaidi ya Makka. Sisi tutasema anayependa Madina zaidi ya Makka ni ukafiri. Sijui wa mafunzo yetu huwa tunayatoa wapi? Sharrul bariyati ma yudhik. Kuna mambo mengine mtu hujui ucheke ama ulie, sijui mafunzo kama haya watu hutoa wapi? Wataka kupenda Madina zaidi ya Makka, penda. Upende Makka zaidi ya Madina, penda. Yote ni miji mitukufu, wala hakuna wacha kuwa utaingia kwenye ukafiri, haupati hata dhambi, bali utafika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake yeye ndo aliomba apendekezwe Madina zaidi ya Makka. Kwa hivyo mji mtukufu ni mji wa Makka. Katika masiku ama katika miezi, mwezi uliopata daraja na sharaf ni mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi wa Ramadhani na ndio mwezi pekee uliotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Katika masiku nikikusudia mchana ni ayyamul ashr min Dhulhijja. Al-ashr min Dhulhijja, zile siku 10 za Dhulhijja za kwanza, mchana wake unakuwa ni bora kuliko michana mingine yote mwaka mzima. Ama upande wa usiku, ayyam al-ashr al-akhir min Ramadhan, ili kumi la mwisho katika Ramadhani, usiku wake unakuwa ni bora kuliko usiku wa mwaka mzima. Haya masiku 10 ambayo kwamba sisi tuko ndani yake sahihi, tumeanza usiku katika masiku haya 10, kila usiku ni bora kuliko usiku wote mwingine unaopatikana mwaka mzima. Na katika masiku haya 10 ama usiku wa siku hizi 10 ambao kwamba umepata daraja zaidi ni usiku wa Lailatul Qadr. Kama vile katika mchana wa zile siku 10 ilipata daraja zaidi ni yaumu Arafa, siku ya Arafa ama mchana wa Arafa ndio mchana wenye sharaf kuliko michana mingine yote mwaka mzima. Na usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wenye wenye sharafu kuliko usiku wowote mwingine mwaka mzima. Hii ni sunna tafadhul imepatikana, sunna ya kuwa kuna vitu vingine ni bora kuliko vingine. Ni katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndipo alipokadiria. Na sunna kama hii haipatikani kwenye masiku peke yake, inapatikana katika kila kitu, kila kitu katika ulimwengu. Hata ukija katika ulimwengu wa malaika, Sayyiduna Jibril ana daraja kuliko wengine wote. Sayyiduna Jibril alayhi salam ana daraja kuliko malaika wote. Ukija katika ulimwengu mathalan wa majabali, huwezi kulifananisha Jabal Uhud ama Jabal la Tur Sina ambalo kwamba Sayyiduna Musa akienda kuzungumza na Mola wake pale, huwezi kulifananisha na Mount Kenya ama Mount Kilimanjaro, siko sawa? Majabali yamekanyagwa na mitume, majabali watu mitume wamekwenda kuzungumza na Mola wao. Kuna tafadhuli, kuna mengine ni mabora kuliko mengine. Tukija katika ulimwengu wa mahayawani, kuna mahayawani ambao kwamba ni wabora kuliko wengine. Tukija katika ulimwengu wa miti, kuna miti ambayo kwamba ni bora kuliko mengine. Mfano, mti ambao kwamba unajulikana kama mtende, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameufananisha na mu'min. Msema mu'min ni kama mtende. Kwa hivyo mtende daraja yake si sawa na mbuyu na mwembe wa hakadha, kila kitu kina daraja. Tukija katika ulimwengu wa mbwa, mbwa wa ashabu kahf ana daraja kuliko mbwa wengine. Tukija katika ulimwengu wa wanadamu sasa, mitume wana daraja kuliko wanadamu wengine wote. Sunnatu tafadhul hapa inapatikana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye ni bora zaidi kuliko wote, kwa shahada aliyotamka, ana sayyidu waladi adama wala fakhr, mimi ni bwana wa wanadamu wala fakhr, wala sijifakhiri, mimi ni bwana wa wanadamu. Anapotokea mtu akasema mtume si bwana, anapotokea mtu akasema mtume sio sayyid, sio bwana, sasa itabidi atujibu swali, wewe uko katika ulimwengu gani? Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mimi ni bwana wa wanadamu. Ikiwa wewe mtume si bwana kwako, basi wewe haupo katika wanadamu. Maanake yeye ni bwana wa wanadamu, mtume ni bwana wa wanadamu kwa maneno yake mwenyewe, hadithi sahihi. Sasa utakaposema mtume si bwana, ina maana ushajitoa katika daira ya binadamu. Sasa jichagulie mwenyewe, utajitia daira ya hayawani, utajitia daira ya nabatati, ya jamadi, daira ya utakayo jichagulie. Lakini sisi wanadamu kwetu mtume ni bwana sallallahu alaihi wasallam, na itoshi kuwa ni bwana wa wanadamu peke yake, ni bwana wa viumbe vyote. Maana toka kataa ukasema si bwana wa viumbe vyote, sasa jitafutie sehemu uweke, manake vitu imma ni muumba, imma vimeumbwa, imma ni muumba alhaq subhanahu wa ta'ala, ama ni kitu kimeumbwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Moja katika mawili. Huwezi kuwa muumba, huwezi kuwa muumba. Sasa ikiwa mtume si bwana kwako wewe, sijui utaingia katika kikundi gani tena cha tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie katika hadithi yake, wa ana akramul awwalina wal akhirina ala Allahi wala fakhr, mimi ndio mbora wa mwanzo na wa mwisho, wala sijifakhiri. Mimi ndio mbora wa mwanzo na wa mwisho. Hii ni tafdhili kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakhluqu ma yasha wa yakhtar, Mwenyezi Mungu huumba atakacho na akakichagua atakacho. Akikipa daraja kiumbe fulani huwa ni mwenyewe ni atahakam katika milki yake. Mimi leo nikiwa na kiwanja changu, nitake nijenge nyumba, nijenge madrasa, nijenge msikiti, nitafanya nitakavyo kwa sababu kiwanja ni changu. Na sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kila kilichoko katika hii dunia ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yakimiliki kitu kama hicho, atakifanya atakavyo. Atakapokiinua daraja atakiinua, kwa sababu ni milki yake. Yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni akramul awwalina wal akhirina ala Allahi wala fakhr. Sitoki katika maudhui, lakini haya ni masala huwa ni lazima tufahamishane, Hakuna budi, kwa sababu kuna baadhi ambao kwamba wao hufahamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama si bwana ama Mtume sallallahu alaihi wasallama hana ubora kuliko viumbe vingine. La wallah. Na mimi husikitika zaidi nikija nikiona dalili zao, kwa sababu mmoja anasema dalili ya kuonesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama si bwana ama si bora kuliko viumbe vingine, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'an, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu yakhluqu ma la ta'lamun, muumba msovijua, muumba msovijua. Sasa msikize anasemaje? Anasema wajuaje katika msovijua vile vinavyoumbwa na Mwenyezi Mungu, katika vile msovijua kuna moja ni bora kuliko Mtume. Angalia sasa dalili inapotoka katika vile msovijua ambapo kwamba Mwenyezi Mungu aviumba, mwajuaje kuna ambaye ni bora kuliko viumbe? Yaani kwa kila namna, almuhimu Mtume sallallahu alaihi wasallam apokoje ule ubora wake, umaliza viloumbwa ambapo kwamba wavijua mpaka uende kwa usovijua. Sasa bali Al-Qur'an al-Karim tuifasiri kutokamana na siyaki yake inapoenda, sisi tunaifasiri kutokamana na hawa zetu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia vipando, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina. Wal khayla farasi, wal bighala baghl ni mnyama ambaye kwamba babake ni punda, mamake ni farasi. Baba ni punda, mama ni farasi, anayezaliwa ndo anaitwa baghl. Kimo chake kinakuwa ni chini ya farasi, juu ya punda. Hata safari moja wanazuoni wanasema aliulizwa mnyama kama huyu, akaambiwa man abu, babako ni nani? Akaona nikisema ni himari sasa nitakuwa najiteremsha daraja, na babake ni punda, lakini hata kusema babangu ni punda, akamwambia jamaa, mjomba wangu farasi. Umeulizwa baba, umeulizwa baba, hujaulizwa mjomba. Wal khayla farasi, wal bighala na baghli, simjui jina lake Kiswahili, wal hamira na punda. Mtume Mwenyezi Mungu anawataja nani au vipando? Litarkabuha, mumeletewa ili mumeumbiwa ili muvipande. Wazina, na ni pambo. Ni pambo vipi? Ni kwa mtu apenda awe na farasi ampande, ni pambo lile, kama vile unavyopenda kuvaa vizuri, kama vile unavyopenda kula mazuri, na ile pia ni zina, ni pambo kupanda farasi. Ndipo pale tuwaona sasa, sijui amiri wa Dubai anunua sijui farasi dola 800, dola milioni 8, watu wa Panjao, lakini watu wanunua farasi dola milioni 8, mwenye kununua farasi sijui dola ngapi, kwa sababu ni zina. Atakaambiwa farasi ghali duniani ni wa fulani, pale mambo ya kutaka nini, tafahur tena, watu kufakhiriana. Walkhaila walbighala walhamira litarkabuha, mumeambiwa muvipande. Wazina na ni pambo. Ndio baadaye Mwenyezi Mungu akasema wayakhluqu ma la ta'lamun, na anaumba msovijua. Wanazuoni wa tafsiri siku zote husema kabla hujafasiri neno katika aya ama ukachukua kipande, angalia kwanza kumezungumziwa nini kabla na baada. Kuna kitu kinaitwa dalalatu sibaqi wasiyaqi walihaqi, ni masala marefu katika ilmu ya usulul fiqh, lakini angalia kwanza kuzungumziwa nini kabla na baada. Maana ukichukua kipande ukanyamaza itakuwa ni yale fawailun lilmusallina, ole wao wenye kuswali. Kwa hivyo tusiswalini jamaa, maana ni ole wao wenye kuswali, fawailun lilmusallina. Lakini ukiendelea alladhina hum an salatihim sahun, utajua ngani waliokusudiwa. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia nini katika aya? Azungumzia vipando, walkhaila walbighala walhamira litarkabuha. Anapokuja kusema wayakhluqu ma la ta'lamun, tafsiri ya sawa ambayo inaungana na aya kama hii na maudhui yanayozungumziwa ndani yake, nilikuwa tuseme anaumba msovijua, yani kutakuja wakati watu watapanda meli, watu watapanda ndege, watu watapanda treni, watu watapanda magari. Kuna vipando vitakuja mbali na hizi alkhaila walbighala walhamira, wayakhluqu ma la ta'lamuna, na yuumba katika vipando vingine ambavyo kwamba hamvijui, na kila siku kutoka vipando tofauti tofauti tunaviona. Tulikuwa tunaweza kufasiri aya kwa namna hii, lakini sasa mtu kwa sababu hataki kufasiri aya kutokamana na siyaki inayoendelea katika aya, ataka kuichukua kipande ili kiungane na shahwa yake. Kwa hivyo sunna tafadhul, sunna ya watu kuzidiana ama viumbe kuzidiana katika daraja, Ni sunna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika ulimwengu kama huu. Kwa hivyo Lailatul Qadri ndio usiku ambao kwamba umepata daraja zaidi kuliko usiku mwingine wowote mwaka mzima. Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja usiku huu katika Al-Qur'an Al-Karim, akatuambia inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka, katajwa mara mbili. Lailatul Qadri mara ya tatu, khairun min alfi shahr. Katika sura moja usiku kama huu umetajwa mara tatu. Usiku kama huu umepata sharafu Qur'ani kuteremshwa ndani yake. Inna anzalnahu, tumeiteremsha hiyo Qur'ani fi lailatul qadri, katika usiku huu wa Lailatul Qadri. Ibn Abbas anasema iliteremshwa yote Al-Qur'ani ikaletwa mpaka katika Baitul Izz, katika mbingu ya kwanza, katika usiku wa Lailatul Qadri. Baadaye ikawa inateremka kidogo kidogo kutokamana na matokeo. Na kama tunavyojua linatokea jambo fulani kati ya mtume na masahaba, ama anakuja mtu anauliza swali, kuna teremka aya fulani. Sasa ile kuteremka polepole ilikuwa ni kutoka Baitul Izza mpaka hapa ardhini, baada ya kuwa tayari ishateremshwa yote kutoka katika Al-Lawhil Mahfuz mpaka katika Baitul Izza katika Lailatul Qadr. Usiku huu ni usiku ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusishia sisi kama Waislamu. Hakuna umma mwingine uliopata usiku huu, hakuna umma ambao kwamba ulipata usiku huu. Mtu lau utapata usiku huu mmoja peke yake, basi utakuwa umewashinda hata hao ambao kwamba waliishi miaka elfu na katika miaka iliyopita, katika umma waliopita. Manake Mwenyezi Mungu atuambia khairun min alfi shahr, Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi elfu. Miezi elfu ukipiga hesabu utapata ni miaka 33 na miezi 4. Miaka 83, miaka 83 na miezi 4. Sasa tasawwar wewe mwanadamu, kwa usiku mmoja tu wapata ujira na thawabu za miaka 83. Pengine wewe mwenyewe usiishi hiyo miaka 83. Pengine mimi na wewe tusifike kuishi miaka 83. Miaka kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, miaka ya ummati wangu itakuwa ni kati ya miaka 60 na 70. Tofauti na wale umma waliotangulia, watu walikuwa wakiishi. Semekana safari moja Saidina Musa alayhi salam akutana na mama yualia, amwambia unani, mbona walia? Asema mwanangu ankufa mdogo sana na miaka 250. Ankufa mdogo sana hata hajapata kuona dunia. Katika riwaya nyingine sema 200, riwaya nyingine sema 300. Almuhimu ni juu ya 200. 200 bado ankufa ni mdogo. Watu walikuwa wakiishi miaka 600, 700, 800. Sasa sisi amaru ummati, Mtume asema mabaina 60 wa 70, miaka ya ummati wangu itakuwa ni kati ya 60 na 70. Sio kwa hawezi kuvuka, waweza kuvuka, lakini wengi watakuwa wako hapo. Wabnu 50 marra anhu sibahu fayarahu kaannahu ahlamu, wabnu 60 sayarathu layali hadafan lilmanuni wa hiya sihamu, wabnu 70 asha ma kad kafahu wa'tarathu wasawisu wa siqamu. Shairi yasema ibnu 60 sayarathu layali hadafan lilmanuni wa hiya sihamu. Mtu akishafika miaka 60 tena huwa masiku yashamsogeza mbele, huwa tena atafuta nini? Kifo, amekaribia kufa. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima sote inshallah. Sisemi hivi vijana wakaona labda hawezi kufa vijana, kifo chaja wakati wote, na siku hizi wanaokufa zaidi ni vijana kuliko wazee. Mtu atakajiandae wakati wowote ajue kifo kiweza kumfika. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima sote inshallah. Wa ibn 70 asha ma qad kafahu, ukivuka 60 ukaenda 70 ujue mkake kinachokutosha. Wa ibn 70 asha ma qad kafahu wa'tarathu wasawis wa siqamu. Sasa inakuwa ni kupatwa na mamaradhi, mara ni sukari, mara ni pressure, mara ni kadhaa, ni mamaradhi tu, utu uzima tena. Asema wa idha zada ba'da dhalika ashrun balagha alghayata allati la turamu. Akishazidi tena miaka 10 akafika 80, huwa tena amefika ghaya, daraja ya juu tena ambayo haipatikani.
Asema wa ibnu 90 la tasalni anhu. Ikiwa miaka 80 asema mfika juu, basi wa miaka 80 tuseme uko juu, basi 90 usiniulize. Ibnu 90 la tasalni anhu, fa ibnu 90 ma alayhi malamu. Anapofika miaka 90 tena huyo halaumiwi, hajikojolea kama mpiswa na nini, hayo ndiye na muda wake. Asema wa idha zada ba'da dhalika ashrun fa huwa hayyun kamayitin wassalam. Tena akizidi tena 10 akafika 100, basi hiyo tena ni hai kama maiti. Hajitambui, ajui yuko katika walio hai ama yuko katika maiti, sababu amefika tena ardhal umr. Miaka 83 unapata katika usiku mmoja, miaka 83 na miezi 4. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anazungumzia Ramadhani akasema fihi lailatun khairun min alf shahr man hurimaha fahuwa almahrumu au faqad hurima alkhaira kullah, ambaye atanyimwa huu usiku, ambaye kwamba ataukosa usiku kama huu, basi amekosa khairi zote. Na kwa nini asikose khairi zote na kuna thawabu za miaka 83 na miezi 4? Leo lau utakuwa na kitu wauza ukatia faida 100%, 100%, shilingi 50 umekinunua ukakiuza 100, huwa wajiona umepata faida kiasi gani? Kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu umepata 100%. Tasawar leo wapata milioni 3, sio 100, ni 3 million. Milioni 3 unapata milioni 3, maanake sasa ipige sasa hii miaka 83 kwa masiku, uone utapata siku ngapi, uone ribhi ambayo kwamba utakuwa umepata ile ribhi, faida ambayo kwamba utakuwa umeipata ni kiasi gani, ni kikubwa sana. Sasa ikiwa faida ya 100% tunaona tumepata sana, je, huku ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema anayenyimwa huwa amenyimwa kheri kubwa sana mtu kama huyo. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kupata usiku kama huu. Usiku wenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam umekuja katika hadithi zipo tofauti tofauti. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema utafuteni katika usiku wa 25, nyingine 27, nyingine 23, riwaya tofauti tofauti na zote ni sahihi. Zote ni sahihi. Na hapa ndo tunapata siri ya kufichwa usiku wa Lailatul Qadr. Hakuna anayejua ni nini. Tusidanganyane tukaambiana 27 27, ni jitihada tu za wanazuoni. Kuna watu walala usiku mwezi mzima ama masiku yote makumi, amka 27 alafu atakupata Lailatul Qadr, na akiamka asubuhi siku ya pili sema tumeipata Lailatul Qadr bana jana. Lailatul Qadr haijulikani iko wapi. Ni kama dua ya siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika siku ya Ijumaa kuna saa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hutakabali dua ndani yake. Lakini saa yenyewe ni wakati gani? Hapa sasa wanazuoni wanakuwa na ijtihadi, wanajitahidi katika kutafuta kujua ni wakati gani. Mwenye kuambia ni kati ya khutba mbili, mwenye kuambia imamu khatibu akiwa panda memba, mwenye kuambia khatibu akiwa yashuka, kati ya ikama na swala, baada ya swala. Jitihadi nyingi zimepatikana ndani yake. Almuhimu imefichwa wakati wenyewe. Na vile vile Lailatul Qadr pia umefichwa usiku kama huu. Siri ni nini? Siri ni kwa Muislamu atakikana awe na tajaddud katika himma yake katika kufanya ibada kila wakati. Manake lao utaambiwa usiku wa Lailatul Qadr uko usiku fulani, basi wewe mwezi mzima hutasimama usiku. Mwezi mzima hutasimama usiku. Lakini ikiwa hujui uko siku gani, utakuwa sasa una himma ya kusimama, nataka nipate leo, pengine ni leo nasimama, lakini pengine si leo, ni kesho, kesho sipiti, nasimama, pengine ni kesho kutwa. Wewe sasa nenda na hiyo pengine, pengine, pengine uende uwe na qiyamul layli katika masiku yote 10 haya ya mwisho wa Ramadhani, ili usiwe ni mwenye kupitwa. Maanake kama itakuja ni 21 utakuwa umeipata, ni 22 utakuwa umeipata. Kivipi 22?
Pengine mtu atauliza, mtu ajua ni 21, 23, 25, 27, 29 katika idadi ya witri, mbona 22? Iko kauli ya 22 na iko kauli ya 24 na iko kauli ya 26 na 28. Kivipi? Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuambia itafuteni katika siku 9 zilizobakia, siku 9 zilizobakia. Sasa ikiwa masala yazungumziwa kubakia ni tofauti na masala ya mwanzo. Mwanzo tunaweza kuhesabu tukafika 21, lakini masala ikiwa ni siku zilizobakia, mwezi ima utakuwa ni 29 ama 30, yani waweza kukamilika, waweza usikamilike. Kwa hivyo usipokamilika tutakwenda na witri, na ukikamilika tutakwenda na saumu. Yani usipokamilika kwa ni 29 tutakuwa tuko 21 na 23 na 25. Ukiwa ni wenye kukamilika siku 30, sasa Mtume anaposema siku 9 kabla hujaisha, siku 30 tu tisia, kubakia 21, ina maana usiku 22 ndio Lailatul Qadri, ndio pale nikasema 22. 7 kabla haijaisha, haya kwa 7 kubakia ngapi? 23, ule usiku 24. Kwa hivyo 24 pia za kubakia. Kwa hivyo mtu asijidanganye akasema mimi basi siendi hiyo 27 peke yake, nitakwenda 21, 23, 25, 27 na 29. Inaweza kuwa 22 na 24 na 26 na 28. Kwa hivyo wewe usiku masiku yote haya makumi usiache hata moja, ili uweze kupata Lailatul Qadr. Na ibada siku zote kama anavyoeleza wanazuoni, ibada huongezwa ujira wake kwa mambo matatu, ama moja katika mambo matatu. Na al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali ameashiria hilo. Ibn Rajab al-Hanbali asema alama za kuongezwa ujira wa amali anayofanya Muislamu ni moja katika matatu, ama mambo moja katika matatu haya yanafanya mtu aongezewe ujira wake anapofanya amali. Mambo yenyewe ni yapi? Ya kwanza ni sharafu zamani, ya pili ni sharafu makan, ya tatu ni sharafu alhal. Sharafu zaman na sharafu almakan na sharafu alhal. Vikipatikana vote ama kimoja katika hivi vitatu, ujira huzidi. Sharafu zaman, sharaf ya zama ama ubora wa zama. Zama kila zikiwa ni bora na amali ndani yake huzidi ujira. Yani unaposwali ndani ya Ramadhani, swala yako haiwi sawa na nje ya Ramadhani. Na inayotia nguvu maneno kama haya, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama iliyopokewa na Ibn Khuzaima kutoka kwa Salman al-Farisi, asema anayeswali swala moja kama adda 70 faridha, ni kama luswali faradhi 70, na anayeswali sunna ni kama luswali faradhi. Kwa hivyo kuna aziada fil ajr, kuna kuzidi katika ujira. Kwa nini umezidi ujira ule? Kwa sababu ya sharafu az-zaman, utukufu wa zama. Unapokuja kufanya ibada katika masiku 10 ya Dhulhijja haiwi sawa na masiku mengine. Unapokuja kufanya ibada katika usiku wa nisfu Shaaban, ambao kwamba imekuja hadithi kutoka katika Musnad wa Imam Shafi kuwa ni moja katika yale zile usiku 5 ambazo kwamba Mwenyezi Mungu hutakabali dua ndani yake. Maadamu imekuja hadithi kuonesha ni usiku bora, basi maadamu kuna ubora ndani yake, ibada ndani yake, ujira unazidi kwa sababu ya sharaf az-zaman, sharaf az-zaman, sharafu ya zama. Kuna na sharafu al-makan, ubora wa sehemu. Kila sehemu ikiwa ni bora, kila sehemu ikiwa ni bora, na daraja nayo uzidi. Hapa msikitini hapako sawa na nyumbani kwako kiubora. Hapa msikitini hapako sawa na nyumbani kwako. Kwa hivyo ukaswali swala hapa na ukaswali nyumbani kwako haziwezi kuwa sawa. Ujira hapa unazidi kwa sababu uko katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu. Hapa kumepatikana sharaf al-makan, sharaf al-makan. Sayyiduna Zakaria alayhi salam alipokwenda katika mihrab alikuwa ambapo Sayyidatuna Maryam akifanya ibada ndani yake pale, alipofika pale Qur'ani yatuambia hunalika daa Zakaria rabba, pale katika ile mihrabu, katika sehemu ile Zakaria alimwomba Mola wake. Kwa nini amuombe sehemu ile? Alikuwa aweza muombe nyumbani kwake, lakini mbona aombe pale? Kwa sababu anajua sharaful makan, utukufu wa sehemu. Kwa hivyo sehemu nayo ikiwa tukufu, kama ni dua kukubaliwa ni haraka zaidi, kama ni ibada wafanya thawabu utakazopata ni zaidi. Ndipo pale tunaambiwa Masjid Al-Haram, msikiti wa Makka ule, ukienda kusali swala moja ni sawa na swala 1000. Msikiti wa Madina ukiswali swala moja ni sawa na swala 1000. Baitul Maqdis ukiswali swala moja ni sawa na swala 500. Swala ni ile ile ambayo utaiswali kule na utaiswali hapa, lakini kwa nini iwe ni sawa na swala 1000, sawa na swala 500, sawa na swala laki? Kwa sababu ya sharaf al-makan, kwa sababu sehemu yenyewe ni sehemu tukufu. Kwa kuwa sehemu ni tukufu na ujira unazidi, na kila daraja ikizidi, kwa kuwa msikiti wa Mtume ni bora kuliko Masjidul Aqsa, umezidi katika ujira, badala ya 500 zikawa 1000. Kwa kuwa Baitul Haram, Al-Masjid Al-Haram ni bora kuliko yote mengine, ndio ujira pale ikawa ni 100,000 kwa swala moja. Kwa hivyo hii ni sharaful makan, na hivi ndivyo walivyofahamu mitume, kama tunavyomuona Sayyiduna Zakaria anavyofanya, ndivyo walivyofahamu masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, kulikuwa na mwaka kuna ukame, ardhi kavu, na hadithi imepokewa na Ad-Dailami katika Musnad al-Firdaus kwa sanad ambayo kwamba ni sahihi. Asema kuna mabwana wakatoka wakaenda kwa Sayyida Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtakia hali, wakamuomba aombee Mungu iteremshwe mvua. Sayyida Aisha radhiallahu anha akawaambia, nendeni alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkifika pale fungueni ile pazia iliyoko juu kwa namna ambayo kwamba kuwe wazi kati ya mbingu na pale alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusiwe na kizuizi, alafu muombeni Mwenyezi Mungu mvua sehemu kama ile. Ni hadithi imepokewa na Ad-Dailami katika Musnad Al-Firdaus. Lao ni mabwana wale wa siku hizi wakikusikia aweza kuambia ni ushirikina huo, waenda sehemu aliozikwa Mtume kumwomba Mwenyezi Mungu. Sasa sijui Sayyida Aisha afundisha watu ushirikina. Maana Sayyida Aisha yeye ndo aliwapeleka kule, nendeni kule. Kwa nini amewapeleka kule? Kwa sababu Sayyida Aisha amefahamu kuna kitu chaitwa nini? Sharaf al-makan, utukufu wa sehemu. Ile sehemu ni sehemu gani? Ni sehemu aliozikwa kiumbe bora. Ni sehemu sahali, sehemu sahali. Ikiwa wanazuoni wanasema ndio ardhi tukufu katika hii ardhi yote, ndio sehemu tukufu zaidi pale, ile ardhi aliyozikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sharaful makani ipo ama haipo? Ipo. Sayyida Aisha alifahamu hivyo, kama vile alivyofahamu Sayyiduna Zakaria alipokwenda kuomba pale katika mihrabu. Sasa Sayyida Aisha akawaambia, nendeni pale alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena haitoshi, fungueni na ile pazia, ndio zile dua zipae moja kwa moja pale. Wakaenda wakamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpokezi wa hii hadithi Daud ibn Abi Saleh, mpokezi wa hadithi hii anasema, basi ikateremka mvua mpaka wanyama wakawa wanapasuka pasuka kwa mafuta, yani wakawa wamenona ile kupita kiasi. Mvua ikateremka pale pale, sema haikuchelewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani dua ikubaliwe pale pale? Kwa sababu ya sharaf al-makan, utukufu wa sehemu. Kwa hivyo leo mtu akitoka akaenda sehemu tukufu akafanya ibada ndani yake, usione ni ushirikina. Mtu akitoka akaenda sehemu tukufu akamwomba Mwenyezi Mungu ndani yake, usione ni ushirikina. Hajaomba ile sehemu, amemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayeomba ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuna sharafu zaman na tuna sharafu makan na tuna sharafu hal, hali ya mtu mwenyewe. Sasa ikiwa hali yako na Mola wako, mafungamano yako na Mola wako ni maovu, umejichafua na maasi, hauwezi kuwa sawa na mtu ambaye kwamba amejipamba na taa.
Mtu ambaye kwamba amejipamba na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swala zenu haziwezi kuwa sawa, ibada zenu. Kwa hivyo hizi sababu tatu, ikipatikana moja, ujira nao uzidi, zikiwa mbili fadhila uzidi zaidi, zikikusanyikana zikawa tatu, mafungamano yako ni mazuri na Mola wako ndani ya mwezi wa Ramadhani, ukawa huko katika msikiti wa Maka, zote tatu zimepatikana, huwa daraja sasa ni juu ya kiasi gani? Ni zaidi zaidi. Sasa yote yapatikane haya matatu, alafu katika kumi la mwisho la Ramadhani huwa ni juu zaidi, yani kumepatikana takhasus ndani ya takhasus. Wanazuoni wa kisasa wa ilmu nafsi wanasema la taqadduma bila ibda, watu hawawezi kuendelea bila ya uvumbuzi. Huwezi kuendelea kuwa na maendeleo bila ya kuvumbua. Kwa nini sisi tunaitwa ni ulimwengu wa tatu? Kwa sababu hatujavumbua kitu. Tushavumbua kitu hapa Mombasa sisi. Sisi uvumbuzi wetu wa maasi, katika kumwasi Mungu mashallah tumshinda shetani. Kila siku balaa kubwa kubwa zatokea. Lakini tushavumbua kitu katika vitu vya kielimu. Kuna chombo fulani kishavumbuliwa hapo Mombasa ama katika hii Kenya hii, kibiriti tukitengeza kinguvu nguvu. Ibdaa hakujapatikana. Sasa la taqadduma bila ibdaa, hakuwezi kuwa na maendeleo. Ukisikia kule Europe ni ulimwengu wa kwanza, usikasirike ukaitwa wewe ni ulimwengu wa tatu. Wale wavumbua kila siku, wale wavumbua kila siku. Kwa nini wao uvumbui? Na wale walifundishwa na sisi kuvumbua, kwa nini wamechukua ulumu zetu zimekwenda kwao? Wale walikuwa hawajui lolote katika kuruni zilizopita, karne ya 6 na ya 7 ya Hijri, karne ya 12, 13, walikuwa hawana wajualo wale. Walikuwa hawana wajualo kabisa, hawana ilmu yoyote. Elimu zote zimetoka huko kwetu. Wakati wa Harun al-Rashid, Mungu Abrahamu, khalifa wa Abbasi, karne ya pili, alikuwa na urafiki na mfalme wa Germany sahihi akiitwa Charlemagne. Harun al-Rashid walikuwa wakiwasiliana kisiasa, sababu yeye alikuwa ni kiongozi, ni khalifa. Harun al-Rashid akaamua kumpelekea zawadi. Unajua zawadi aliyompelekea? Saa ya maji. Saa ya maji. Karne ngapi? 12 zilizopita. Leo sisi tukiona saa ya maji twamaka na kushika kichwa. Saa ina maji ndani inafanya kazi. Saa ina maji inafanya kazi. Saa ya maji karne ya pili ya Hijiria, 12 zilizopita, watu walivumbua nini? Waislamu walivumbua saa ya maji. Mbona sisi hatuvumbui saa hii? Si ndio ilikuwa tunatakana tuwe na takadum zaidi katika uvumbuzi? Watu walivumbua saa ya maji ikapelekwa kule Europe kwa Charlemagne. Ilipofika wote wakapigwa na butwaa na mshangao, saa tena yenye maji ndani, wakashangazwa. Kwa nini washangazwe? Kwa sababu kulikuwa hakuna takadum, maendeleo ya kielimu kwao. Mpaka leo Abu Bakr Razi, mwanachuoni mkubwa wa upasuaji, mpaka leo vitabu vyake vasomeshwa katika university za Europe mpaka leo. Na ukienda katika university kubwa ya utabibu Amerika, utapata jukwaa kubwa kabisa limepewa jina la Ar-Razi mpaka leo, na vitabu vyake vasomeshwa na njia zake za upasuaji zasomeshwa. Ar-Razi ni nani? Ar-Razi Muislamu. Tena karne hizo zilizopita, ya tatu ya nne huko, elimu tuliokuwa nazo sisi, aljebra imetoka wapi? Aljebra imetoka kwa Khawarizmi, ndio alivumbua aljebra. Sisi ndio tulioivumbua. Sisi tulivumbua vitu tofauti tofauti. Sisi ndio tuliokuwa tumeshika elimu, ziko wapi? Lakini sasa hivi tumepokonywa, tumepokonywa. Kwa hivyo hakuna nini, hakuwezi kupatikana takadum hivi sasa kwa sababu hakuna ibdaa, hatujavumbua. Kwa hivyo kupatikana kutangulia, ili kupatikane takadum, maendeleo, ni lazima kupatikane ibdaa, uvumbuzi. Na ili kupatikane uvumbuzi lazima kupatikane takhasus, lazima uspecialize, utakhasas katika jambo fulani. Kwa mfano, wewe wataka Umeamua kwa kuwa tuko ulimwengu wa kompyuta, wewe wataka kutengeza Windows yako. Bana, mimi sitaki Windows 7 wala Windows 8 wala XP, wala Vista, mimi nataka nitengeze Windows yangu. Sawa, tengeze Windows yako, lakini kutengeza Windows yako utaipata vipi? Lazima kupatikane takhasus kwanza, usomee kwanza, usomee mambo ya kompyuta. Haitoshi mambo ya kompyuta peke yake, manake mambo ya kompyuta mingi kuna takhasus tofauti tofauti. Lazima kupatikane takhasus pia ndani yake. Uende sasa usomee mambo ya web designer, web designing, sijui usomee mambo PowerPoint, usomee Photoshop, zile baramij programs ambazo kwamba zitakuwezesha wewe kutengeza Windows. Kwa hivyo lazima kupatikane takhasus, uspecialize, sawa? Kupatikane takhasus ndani ya takhasus, kupatikane takhasus ndani ya takhasus, ndio utafika daraja ya kufanya ibdaa, daraja ya kufanya ibdaa katika kitu. Sasa sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea, ametuhusushia Ramadhani. Hii ni takhasus tayari. Ametuhusishia Ramadhani ni takhasus ili mtu awe na ibdaa katika kufanya khairati na kufanya ibada. Ibdaa tusione katika mambo ya dunia tu, huku kwatakikana zaidi, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, watu watakikana washindane katika khairi pia. Huku pia kwatakikana ibdaa, lazima watu watoe uvumbuzi katika kufanya mema. Fulani atatoa 5, mimi nitatoa 10. Fulani ataswali rakaa 2, nitaswali 20. Fulani atafanya hivi, nitafanya hivi, kupatikane tanafus katika khairat. Sasa ibdaa yapatikana vipi? Kwa takhasus tumesema Mwenyezi Mungu tayari ashatuhusishia Ramadhani. Baada ya kwamba ametuhusishia Ramadhani, ametuwekea na hili kumi la mwisho zaidi ni takhasus ndani ya takhasus. Sasa hapa sasa kila mmoja ajitahidi katika kupata huu mwezi mtukufu wa Ramadhani wote na kupata usiku wa Lailatul Qadri zaidi na zaidi. Usiku kama huu wanazuoni baadhi wametaja una alama sema kwa kuonyesha jua halitoi haliwaki sana, ile miweza yake haitoki, yani waliko ni kama mwezi natoa mwangaza lakini sio kali, huwa kuna kipepo kipepo. Kuna alama ambazo kwamba baadhi ya wanazuoni wamezitaja. Kuna wale ambao kwamba wamejitahidi ama wamefanya jitihadi wakasema ni usiku wa 27. Kwa nini usiku wa 27? Wanasema kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia katika inna anzalnahu fi lailatul qadr, sura kama hii wanasema ina aya, ina maneno 30 tukihesabu inna anzalnahu fi lailatul qadr, ukihesabu maneno ya sura kama hii ni maneno mangapi? 30. Wanasema aya ya mwisho Mwenyezi Mungu asema salamun hiya hatta matla'il fajr. Salamun hiya, hiya ni dhamiri yarudi kwa nini? Kwa Lailatul Qadr. Sasa wanasema hiya ile imekuja kama neno la 27, maana baada ya hiya kuna hatta na matla na fajr, kuna maneno matatu baada ya hapo. Ina maana hiya ni la 27, baada ya 28, 29, 30. Sasa ni katika jitihadi zao wanasema hii inaonesha kuwa Lailatul Qadr iko tarehe 27, lakini kama tulivyoelezea, atakana mtu ajitahidi katika siku zote hizi ili aweze kupata usiku kama huu, usiku ambao kwamba una ubora wa miezi 1000 ambayo ni sawa na miaka 83. Usiku wa Lailatul Qadri atakayopata hizi fadhila zitakuwa amezipata katika masiku ambayo hayana Lailatul Qadri, katika masiku ambayo hayana Lailatul Qadri, yani hizo siku 1000 ama miezi 1000 kwa kusudio ni miezi ambayo hakuna ndani yake Lailatul Qadri. Lakini ina maana yani kuwa lau utapata Lailatul Qadri ya mwaka huu ukapata na Lailatul Qadri ya mwaka ujao, utakuwa umezipata ngapi? Umezipata mbili. Badili ya miaka 83 na miezi 4 utakuwa na miaka 166 na miezi 8, na hivyo hivyo leo utapata mwaka unaofuatia. Na Muislamu hatosheki na kidogo, tusiwe kama yule Yule bwana mmoja alikwenda Masjidul Harami kule akaswali swala moja akasema mimi tayari nishatosheka, swala moja sawa na 1000, mimi swali nini tena? Swala moja ni sawa na 1000. Hebu 1000 tuigawanye kwa mara tano, alafu tuigawanye kwa siku 30, alafu kwa miezi 12, utapata ni miaka hiyo. Sasa ishamtosheleza swala za miaka takriban 80, mimi swali nini tena? Yatosha. Tusiwe hivyo. Lailatul Qadri jitahidi uipate kila mwaka ili ndio upate kuwa daraja za juu, kwa sababu mu'min atakana afanye tanafus katika khairati, washindane katika kufanya mema ili apate daraja ya juu. Kwani utaridhia kesho siku ya kiyama Mwenyezi Mungu aende akakuweke katika zile pepo za tano ya sita? Hutaki kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Firdaus? Anayetaka kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Firdaus al-A'la, himma yake haiteremki chini, huenda akaongeza akaongeza ili awe katika daraja ya juu kabisa. Na ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, idha sa'altumullaha aljanna fas'aluhu alfirdaus, mkimwomba Mwenyezi Mungu pepo mumuombe alfirdaus ya juu kabisa. Himma ziwe za juu. Kwa nini himma ziwe za juu? Kwa sababu ukianguka utaanguka ya pili, ya tatu. Sasa na zile ibada pia zikiwa za juu, ukianguka kidogo utakuwa unacho kiwango fulani, lakini ukiwa wafanya kidogo kidogo, ukianguka ndo huna chochote. Sasa ukimwomba Mwenyezi Mungu pepo ya juu utapata, ukianguka waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atujumuishe na Mtume inshallah pepo ya juu kabisa. Ukianguka utakuwa waanguka ya sita, ya saba, ya tano. Lakini sasa kama utakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu pepo ya tano, ukianguka utakuwa katika ashabu la arafu, pengine uwe katika ashabu nari kama waliyadhu billah. Kwa hivyo mtu atakana himma zake, Muislamu hususan atakana himma zake ziwe juu katika kufanya ibadat, kupatikane tanafus kama walipokuwa masahaba. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab aleta nusu ya mali yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia Rasulullah, mimi nimetoa haya fi sabilillah. Anakuja Sayyidina Abubakar na mali yake yote. Umwacha nani nyumbani? Unamwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tanafus ilikuwa kwa masahaba, ikawa kwa tabiina na sisi pia. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun fatashabbahu in lam takunu mithlahum, jifananisheni na wao ikiwa hamwezi kuwa kama wao. Inna tashabbuha bilkirami falahu, kujifananisha na watu wema ni kufaulu. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuupata usiku wa Lailatul Qadr, na tukidhihirisheni kwa wingi, tuleteni kwa wingi dua kama hii, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kwa sababu Sayyida Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikiuwafiki usiku wa Lailatul Qadri niombe dua gani? Mtume akamwambia omba dua kama hii, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Tuilete kwa wingi katika haya masiku makumi yalobakia. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arzuqna hubba al-mursalin wa fahma an-nabiyyin wa zidna tawbatan nasuha tahirna biha jisman wa qalban wa ruha برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.